Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo unaitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyeshana namna ama tutajifunza wote kwa pamoja namna ya kutengeneza vitumbua vyenyewe, vitumbua vya Kiswahili, vitumbua vizuri, vitumbua vitamu. Kama mnavyoona hapo, tulitumia mchele kilo 1 kuandaa, lakini hatukutumia kilo yote kutengenezea vitumbua. Unga mwingine tuliweka tu pembeni kwa ajili ya siku nyingine. Kama mnavyoona hapo, anti ameanza kwanza kwa kuchambua mchele vizuri. Baada ya kuchambua akaanza kuosha. Baada ya kuosha akatoa maji yote akaweka ule mchele kwenye sufuria. Baada ya kama nusu saa ulivyokauka, akaweka mkono mmoja wa unga wa sembe. Alitumia mkono. Nimejitahidi sana kuwaletea vipimo vyenyewe, lakini yeye kama yeye amezoea tu kupima kwa macho, lakini nimejitahidi kuwaletea vipimo kama vipimo vyenyewe. Kama mnavyoona hapo, maji tuliweka vikombe 5 kwenye sufuria, alafu kikombe kimoja ndo hicho hapo ambacho tukakiongezea kikombe cha kupimia, measuring cups. Nikiwa nasema vikombe, jitahidi unatumia vikombe vile vya kupimia, sio vikombe tu vya kawaida. Baada hapo nitakoroga uji, na huo ni unga wa sembe. Nimetumia sembe tena kikombe kimoja ambacho ndo nakorogea huo uji. Baada ya uji kuwa hivyo, usiwe mzito sana, ni usikaze sana, utauepua, utauweka pembeni kwenye beseni labda ya maji, utaanza kuupoza. Wakati unaupoza pia usiuachie. Amesema usiuachie, ni uendelee kuupoza hivyo kama unampozea mtoto. Ukiuachia utakaza, utakuwa kama ini fulani hivi, kwa hiyo hautauachia. Ukishapoa kidogo unakuwa na ule uvuguvugu kidogo, sasa utaweka unga wa mchele ule uliopeleka mashine kusaga ule. Na hapa aliweka kama takriban vikombe 5 vya unga wa mchele. Kama nilivyowaambia, hajazoea yeye kupima hivyo kwa vikombe, kwa hiyo nilikuwa najitahidi atumie vikombe vya kupimia ili niweze kujua na mimi niweze kuwaelekezeni. Mwishoni hapo, huo unga mnaoona unakuwa kama rangi ya maziwa, ni unga wa ngano ambao aliweka nusu kikombe cha unga wa ngano. Okay? Haya, baada hapo atauchanganya ule mchanganyiko. Ukiona unakuwa mzito pia sana, aliniambia unaweza kuongezea maji kidogo, lakini mchanganyiko ulikuwa vizuri. Baada hapo akaweka hamira na akatumia tu robo kijiko cha chai cha hamira, alafu ataufunikia. Hataweka sukari wakati wala iliki, atafunikia tu, ataweka pembeni mpaka pale utakapoumuka. Baada ya muda sasa, ukishaona haya mapovu mapovu juu, unaweza ukawa umeumuka zaidi. Sisi ulikuwa ni kitafunio cha asubuhi, na ni saa hiyo hiyo asubuhi tulikuwa tunatengeneza, kwa hakuwa umeumuka sana, lakini ulikuwa vizuri, ulikuwa tayari. Tukaweka sukari, na sukari tulitumia kikombe kimoja. Kama mnavyoona hapo, nikamwomba angalie mchanganyiko, akasema uko sahihi, uko vizuri kwa ajili ya kuchoma vitumbua. Tukaweka frampeni kwenye jiko, hicho chombo chuma cha vitumbua na maanisha, kwa jiko la mkaa vizuri. Hakikisha mkaa wako sio mwingi sana, sio mkali sana, na pia uko vizuri. Alafu utaanza kuchoma vitumbua sasa. Nitajitahidi kuja kurudia hii recipe vizuri zaidi, ambavyo nitawapa vipimo pia vizuri zaidi nikisha imaster na mimi, kwa sababu na mimi najifunza. Nikisha imaster vizuri nitawaletea video nyingine ambayo nadhani mtanielewa vizuri zaidi. Baada hapo, kama mnavyoona hapo, ukishaanza kuona kama inaleta brown, unaweza ukageuza. Pia kitu kingine alichonifundisha, kama ni mara yako ya kwanza kuanza kutengeneza vitumbua, kugeuza pia inakuwa tricky sana. Kwa hiyo jitahidi ugeuzie na kijiko. Nadhani mnaona watu wengi wakigeuzia vitumbua na hizi fimbo kama za kuchomea mishikaki, hizi stiki. Kama wewe ni mara yako ya kwanza bado hujawa ile pro, geuzia tu kijiko, kijiko kinachota vizuri zaidi yani. Alafu pia hakikisha unakuwa makini na pale katikati, kwa sababu pale katikati moto unakuwa mkali zaidi kuliko vitumbua vya huku pembeni. Kwa hiyo utakuwa unacheza navyo, yani unabadilisha. Kama mnavyoona hapo, anaweka tena ule mchanganyiko, na amesema pia ule unga wa mchele unasaidia kuviumua, kuvitutumua vitumbua vizuri na kufanya vitumbua pia vichambuke vizuri. Kama mnavyoona hapo, kisha unaweka mafuta. Vitumbua jamani ni mafuta. Ndio ilivyo, yani ndio ukweli wenyewe huo. Kwa kisha unaweka mafuta, unageuza vizuri, moto unacheza na moto vizuri. Kama mnavyoona hapo, vitumbua sasa viko tayari. Kama nilivyoahidi, nitajitahidi kuwarudia recipe hii ili muweze kuelewa zaidi kama hujaelewa.
Pia kama umeelewa, asante sana, lakini nitajitahidi kuwarudia. Nitakata hiko kimoja muweze kukiona ndani. Ni kizuri, kimechambuka kama mkate wa kumimina fulani hivi, yani ni kizuri vizuri sana. Na hakina, mnaona kama tuliweka mafuta mengi, lakini kwa ndani hakina mafuta mengi kama mnavyokiona hapo, kama mkate wa kumimina. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usisahau kulike, usisahau kusubscribe. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.